Ganze.
Ganze.
Ni Ganze lakini kikasi niko hapa Kilifi.
Oh. Shida ya nini inakufanya usiwe na appetite?
Hata mimi sijui.
Hata unashangaa.
Nikipika chakula nasikia njaa. Lakini kikiiva njaa imeenda.
Kianza kukula Njaa imeenda.
Yeah.
Inguteswa huko. Yaani unasikia njaa unakipika vizuri alafu ukimaliza njaa imeenda.
Kabisa.
Mpaka unakiangalia tu.
Nakiangalia ni ile kuonja onje tu na
unakionea huruma unasema wewe ningekuwa niko na appetite ungenitambua sana. Shetani ashinde. Sasa leo nakuombea neema.
Yes.
Unaweza kumaliza kilo 2 peke yako.
Naweza kujaribu.
Naweza ukajaribu. Sawa, mimi nitakuombea upate appetite. Utapata appetite kwa sababu hiyo ni attack ya shetani.
Amen.
Imekufunga. Utapikaje chakula alafu yani unasikia njaa alafu kikiiva hauna hamu ya kula. Si unaona hiyo ni pepo hiyo? Si lakini leo Bwana atakusaidia. Sawa. Baba, tunamwombea my brother. Sema Bwana Yesu, unisamehe dhambi na unitakase na unipe appetite ya kukula kuanzia leo.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na unitakase na unipe appetite ya kukula Kuanzia leo.
Ainua mikono juu. I pray for my brother and I release grace ya appetite. Pumzi ya Mungu ipuliziwe. Pumzi ya Mungu ipuliziwe kukula. Kula kabisa. Nimeachilia kukula in the name of Jesus. Awe na anointing ya kula. Grace ya kula. Wewe shetani wa kumuondolea hamu nimekuondoa. In Jesus name. Unaweza kuona ni kitu cha kawaida lakini si kawaida hii. Wewe utasikiaje njaa upike chakula alafu utaki kula tena? Si unaona hiyo ni roho. Haitaki uwe na afya. Sasa ndugu yangu utakula paka watu washangae. Mama, mnakaa karibu na sister brother yako. Your brother. Na umejua yuko na hiyo shida. Alikwambia?
Huwa anasema.
Anasema hakulagi.
Huwa anashindwa kula hata saa zingine. Anashikwa na kitu. Kama siku nyingine alitoka kazini kufika pale kwangu nikampea chai akakataa.
Akasema
Kutoka nje nikaona anatoka toka nje. Kurudi nikamuuliza akaniambia anatapika. Najua anatapika nini?
We? Anatapika na hajakula.
Anatapika natoka asubuhi ya chakula kitu.
Basi sasa Yesu amemrudishia chakula.
Amen.
Nisaidie na maji ya kunywa. Ni is a spirit, si yeye. Kuna vitu magonjwa mengine unaweza kufikiri ni kawaida lakini si kawaida. Sasa mimi ningejuaje kama mimi hata nashangaa na mwangalia tunasikia huyu ana hamu ya kukula. Ama ulishaniambia mambo kama hayo? Tushaikutana ukaniambia vitu kama hivyo. Hata sikujua ni brother yako. Lakini sasa sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia huyu ana appetite ya kukula. Kumaanisha si mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Sasa unaona anatapika pasipo kula. Ndugu simama. Wasikiaje sasa tulete sima? Tuitishe sima ukule sahi. Sahi unasikia njaa? Sahi. Unasikia njaa?
Yeah.
Iko njaa? Iko? Hebu nani letee ugali hapo na mboga pale. So enda ni shilingi ngapi? Enda tu mwambie tampatia baadaye. Ndugu yetu wa kule. Oh, huyu ndio unajuaga. Mbio mbio. Mwingine ameenda. Msilete sahani mbili maana mnaweza mkasema kwa sababu tumekuja wawili tuchukue mbili. Alafu moja hiyo yao.
Alafu hapa huwa naumwa hapa.
Yote inapona sahi sahi. Hii ni spirit ya figo ndio inakusumbua ndugu. Kwa sababu kunywa maji hata ukunywi. Kwa nini ukunywe maji? Sasa kidney zako zinakauka, ndio maana zikitaka kufanya kazi. Ama nasema uongo, mimi si daktari. Lakini nasikia kupitia Roho Mtakatifu ndiye anasema. Ni ukweli ama ni uongo? Ukiwa ukunywa maji
unasikia maumivu.
Ni kutokunywa maji. Sasa dawa yake hata si maombi. Ukinywa maji sahihi, hiyo pain zote zitaondoka. Kwa sababu unafanya mwili wako una strain. Mwili wa mwanadamu ni 75% maji. It's only 25 ndo inakuwaga mwili tu kwa kawaida. Sasa umejinyima afya. Na ndio maana macho yako unasikia na uchungu. Unasikia macho yanakuwa na uchungu. Kunywa maji, uongeze afya kwa macho. Nyinyi wote mko hapa, mkinywa maji. Usinywe maji kwa sababu na sababu kiu.
Kunywa maji kwa sababu ni kama tiba. Si kiu inafanya watu wakunywa maji. Asubuhi jipangie, hata kama unakunywa kama hizi chupa tatu before. In fact, the first thing asubuhi ukiamka kunywa ka warm water, hata kama ni glasi mbili. Usiende kwa maji ya fridge na usipende vitu vya fridge. Vitu vya fridge si vizuri. Si nzuri. Umenisikia? Wacha kupenda vitu vya fridge. Usimekwambia wataleta mbili ama ni mboga nasema. Chapo. Sasa ndugu naangukia chapo. Sawa. Sasa hivi hiyo mimi nalipa, sio? Sawa.
Amen.
Kula ushibe. Kwa nini ukose kukula? Hii ni mateso sana. Mwekee pale vile hapa naweza tukamwangalia na wengine bado hatujakula lunch. Kwani huo kuna watu hatujakula lunch hapa bado. Tunangojea tukitoka ibada ndio tutaenda kukula. Sasa mwekee hapo. Na leo hakuna mtu amefunga ama kuna mtu amefunga leo? Nani yuko maombi leo? Si unaona? Oh, nyinyi mmejaribu. Haya. Basi tusiwaharibie maombi. Tafadhali. Ngoja. Na maji nimeyabariki Jesus. Enda ufagie, malize. Appetite imerudi. Funga. Keti pale. Alafu utaniambia sasa. Kule. Kula. Leta msaidie kufungua haya maji. Aanze na maji. Usiogope, mkono ni wako. Unataka kukula na mkono, kula, mkono ni wako. Unaweza kumuonyesha mahali tunaoshaga mkono pale. Unashika Kiafrika, unaikunja vizuri mpaka inabakia ndogo, alafu unaiweka yote. Semeni amina. Afrika ndo tunakulaga hivyo. Ama nasema uongo? Waafrika unakunja, si wazungu hata nakata kipisi. Unakula kama mtoto. Utamaliza saa ngapi? Kunja tu vizuri. Alafu ishike vizuri. Na hata kama mtu unajielewa nini unakula. Semeni amina. Na Bwana atatubariki. So nataka tuombe before amalizie kula.